Onekana wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji.
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini?
Nitakupijiji.
Unataka nini kutoka kwangu?
Nataka nikupijiji.
Hauwezi. Uniwezi kwa chochote. Na mimi namtegemea Mungu. Uniwezi. Ish. Mtu kwanza najishangaa. Mbona nguvu hazijanifikia? Nani kazuia? Au basi tu niachane nayo itapita.
Mama Pacome.
Bema.
Mbona unakosha vyombo peke yako? Binti yako naye yuko wapi?
Mume wangu sasa hivi mtu anadharau sana. Labda uongee naye mwenyewe.
Hapo inavyoonekana huyu mtoto kabadilika.
Tumeshaongea sana. Sana, yani sana.
Zile tabia zake bado hajaacha.
Hajaacha.
Angalia, jitahidi
Nijitahidi wakati mimi nimeshashinda, labda uongee naye babake atakuelewa.
kuwa naye makini. Maana mpaka saizi yeye bado yuko ndani, wewe ndo unakosha vyombo peke yako.
Unatakiwa nisaidie kuongea naye.
Yaani huyu mtoto changamoto. Wele. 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 Mbona nimekuita muda mrefu hutaki kutoka humo ndani? Tatizo nini lakini? Unafanya kazi gani humo? Toka basi. Ehe. Mbona unatoka na mikoba, unaelekea wapi sasa? Unaelekea wapi? Unaenda kwa nani?
Kwa rafiki yangu.
Wewe mbona unataka kunishinda binti yangu? Tatizo nini lakini? Mama yako kashasema na wewe lakini usikii. Katu. We nini? Kwanza rudi ndani niletee koti langu, nasikia baridi. Rudi ndani bwana. We kisilani nini? We mtoto gani wewe? Jamani. Aise kazi ipo. Mama Pacome.
Bema.
Yaani huyu binti yako naona kazi ipo.
Wewe, unaenda wapi?
Da.
Rudi.
Mama, nenda kwa rafiki yangu.
Wewe, sijapika hapa, pika. Leo napika wewe.
Mimi nimechoka.
Wewe. Kumona kiburi ya mtoto. Baba nani umeona?
Yaani nikwambie mke wangu, huyu mtoto mimi mpaka nashindwa nifanye nini? Mimi nilishakwambia, niruhusu tu nimpeleke polisi wamfundishe adabu.
Upige, sio lazima fanya nini. Umpige. Ah, mpige mwenyewe.
Mimi nitampeleka jela. Nitampeleka jela kabisa. Maana wewe kila siku ndo unamtetea. Maana mwanao kazidi, kashakuwa kisilani, hataki niseme, humu ndani yeye. Afadhali hata kaka yake.
Shikamoo baba.
Aba.
Shikamoo.
Habari za huko kutokako mwanangu?
Safi. Ah, sio safi sana.
Hivi
Vipi? Leo mjana shambani?
wewe umesahau kwamba leo Jumapili? Wewe vipi wewe? Bwana wewe nilikuwa nakuamini mwanangu, saa hizi mbona ni kama vile unataka kuchanganyikiwa. Karibu tupo.
Asante.
Hao dhahama ulizokumbana nazo huko mitaani mwanangu. Karibu. Basi ingia ndani, lete kitu ukalie. Tuzungumze mawili matatu. Fanya haraka basi utoke humo ndani bwana. Hamna kiti ndo nini?
Au baba umesahau. Unakumbuka kama kijiji chetu ni mazima au jirani?
Ah, na shughuli.
Baba sahau.
Basi keti hata hapa chini mwanangu.
Nasikia baba.
Basi ngoja mama yako akupe kitu.
Mama, kaa kidogo niwahadisie.
Ehe, habari za huko kutokako mwanangu?
Sio nzuri kabisa.
Tatizo nini mwanangu?
Natoka Msasani nakuja nyumbani.
Ehe.
Ndio.
Maana nilikuwa nimeenda kumsalimia rafiki yangu hapa.
Ehe. Ndio.
Sasa nikawa narudi mara ghafla. Sio ni jini, sio ni mchawi, nikashangaa ananipiga kofi.
Ndio.
Nikageuka, nikashangaa ananirushia sio manini, sio manini, mimi siyajui.
Ehe. Alafu ikawaje?
Nikaona kakimbia mwenyewe. Kwa nikasema siwezi kukaa kimya. Inabidi niwafikishie wazazi wangu kwanza tujue tunafanyaje. Kwa ndo mimi sijui.
Sasa ni nini mume wangu?
Hapo sasa ukajua sasa mama umenisaidiaje. So
Mama Pacome, nimekumbuka.
Me.
Haya mambo sio ya kuzungumzia hapa. Inatakiwa tuingie ndani, tuzungumze kwa kina, tumuelimishe mtoto na tumueleze yote kinaga ubaga, mwanzo hadi mwisho. Huyu sio mtoto mdogo, kuna kitu ndani yake. Haiwezekani ukutane na mchawi afanye mambo yake yote afeli. Ili tusiwafaidishe majirani. Mama Pacome, twende ndani. Naomba nibebee kiti, twende ndani tukayaongelee ndani, maana hili ni jambo zito kabisa. Ngoja na kitabu changu kabisa nikiweke ndani ili tuweze kulisolve hili swala. Mambo mengine yatajulikana baadaye.
Tokeza.
Mkuu, kutana kijana ni mgeni, ana nguvu, nimemtumia kombora imeshindikana.
Ah. Kijana, hilo limeisha. Ngoja nikavae mavazi yangu. Twende.
Mwanangu, wewe hapo ulipo kuna nguvu ya ziada ulionayo, ndiyo, katika mwili wako.
mimi
Kwa hiyo usione yale yote uliyokumbana nayo mitaani unatembea, usingesalimika. Una nguvu ya ziada.
kwa hiyo nataka kumaanisha mimi na uwezo yani chawi.
Si kwamba uchawi, nguvu za marehemu babu yako upande wa mama yako ndo zinazokufuata wewe. Kwa hiyo kaa na mama yako vizuri. Anaweza akakuhadisia marehemu babu yako alikuwa kuwaje, akakuhadisia, basi ikakupa nguvu ya kuweza kutambua, mimi ninaponitukia kitu cha namna hii, sasa mimi nifanyeje ili kuweza kukabiliana na hao watu wanaofanya mambo kama hayo. Mwanangu.
Nimeona hawa watu wamekuja kasi sana.
Ndio.
Nimeshakaa na rafiki yangu huko bondeni huko nilipokuwa nimetoka.
Ndio.
Akasema kwamba kuna teacher yupo.
Ndio.
Na huyo teacher na mwanafunzi mmoja.
Ndio.
Na huyo mwanafunzi ana nguvu na anakaribia kumzidi teacher.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa naona nifanye mpango tumtafute huyo teacher aweze kunifunza jinsi ya kucontrol nguvu zangu. Kwa mimi baadaye inabidi niende kumtafuta huyo teacher. Niende na rafiki yangu nikamtafutie huyo teacher anifunze. Anifunze kutumia nguvu zangu.
Sikiliza Pacome, nikueleze ukubwa dawa.
Ukubwa dawa. Mimi mara nyingi huwa nakueleza. Ehe, huyo unayesema ni teacher, ni mwalimu anayeweza kukufundisha wewe jinsi ya kutumia hizo nguvu, unamwamini? Je, kama sio wenzake nao wachawi?
Akimnyang'anya hizo nguvu.
Ukajikuta sasa ndio umeenda kuharibikiwa zaidi.
Naishangaa ipombe kila niendako naikuta, nikienda kwa Fasha naikuta ipombe, nikienda for boys naikuta ipombe naikuta. Naishangaa ipombe kila niendako naikuta, shangaa ipombe kila niendako nikienda kwa Pieri naikuta ipombe naikuta, nakula mtonge meme. Nataka nile mtonge mpaka machogo. Hakuna mtu akunigusa na kula hela zangu meme. 700,000. Atamaliza 700,000.
Umetoka wapi?
Najifanya kwanza sura gani?
Umetoka wapi?
Hivi sura vya nini? Nimwagie pombe.
Usiniletee pombe zako, unasikia?
Tunashindwa kulala msituwangie. Mpaka tunapoenda mnatufuata tena kutuwangia.
Usiniletee pombe zako hapa.
Tunaogopa kitanda kisanye. Mimi siogopi mtu.
Sasa sikia nikwambie, unasikia? Mimi naitwa Mchai Pididi, nitakupididi.
Sitaki uniambie kitu.
Unasikia?
Sitaki uniambie kitu.
Nitakupididi wewe.
Mavazi gani kwanza hayo umevaa? Mavazi gani? Sio mimi nimekula ukali hapo na nane. Unajua kauli mbiu ya pombe sasa hivi kuna wimbo upo wa pombe yetu unaojua.
Wewe. Wewe. Wewe.
Ngoja nikupe kakolas kidogo nikulishe chuma.
Wewe.
Naishangaa hii pombe kila niendako naikuta. Ishangaa hii pombe kila niendako nikienda kwa Fasha naikuta hii pombe naikuta, nikienda kwa Pieri naikuta hii pombe naikuta. Naishangaa hii pombe kila niendako naikuta. Naishangaa hii pombe kila niendako naikuta, nikienda kwa Fasha naikuta hii pombe naikuta.
Kijana! Kijana! Njoo.
Naikuta nikienda kwa Pieri naikuta hii pombe naikuta naikuta. Napita naenda zangu kulala. Kuongea Chefisumuti dumuse ndo ndiyemera damu ndiyogendirako.
Sawa?
Basi ni sawa, nimeelewa. Lakini naambia kitu kimoja. Kwa sababu hii sio mara ya kwanza nakutana nao hawa. Kwa hiyo wanaweza kunimaliza. Na kama ulivyoniambia mimi eti na nguvu, kwa hiyo inabidi niende kwa teacher anifunze. Na wala msiwe na shaka kabisa kwa sababu wachawi na teacher ni vitu viwili tofauti. Kwa naomba baraka zenu nyie ili niende nijifunze nianze kuwakabili, maana nisipoenda kwa teacher mapema akanifunza nitawapoteza nyie wazazi wangu, kwa sababu ni wakishindwa kunidhibiti mimi lazima wadhibiti nyie. Kwa inabidi nipe support yenu, mimi niende kwa teacher anifunze. Je, vipi kuhusu hilo, mnanikubalia?
Hapo sasa mwanangu. Juu ya hilo hatuna shida kabisa. Basi juu ya hilo tunakupa baraka.
Basi ni sawa sawa.
Uende mwanangu na ufanikiwe mwanangu.
Sawa sawa.
Wewe ndio jembe langu na kutegemea.
Basi ndio hivyo baba.
Basi hamna la ziada.
Kwa sababu mama bado hajaandaa msosi, mimi ngoja.
Basi mama yako nimemwambia apike chakula. Basi nimuombe yeye aingie jikoni apike chakula.
Basi.
Basi mimi ngoja nifike hapa kwa ndugu yangu huyo ambaye ana shughuli, ili angalau nitakapotoka huko kidogo nina maneno ya kuzungumza naye.
Basi hamna shida.
Nimpe basi hata mchango wa shughuli.
Ah, na baba basi.
Nikishamaliza basi Utakuta mama akaivisha chakula afu tule.
Hamna shida. Mimi ngoja nipumzike kwanza ndani.
Haya mwanangu.
Ehe. Basi sasa safari njema.
Nakutegemea mwanangu. Haya mwanangu.
Ehe.
Haya.
Nawapa nguvu.
Naweza kuondoka.
Ah.
Oya. Vipi mshikaji wangu?
Sana. Acha rafiki yangu. Yuko wapi mwanangu?
Ah, nilikuwa hapo kwa jamaa fulani hivi kama sikuwa na chongo.
Nikaja nyumbani, mama yako kaniambia umetoka.
Nilikuwa sipo.
Nikakutana na jamaa ajayo yule, nikamwambia vipi yuko wapi?
Jai.
Jamaa umemsahau jamaa yetu yule.
Ah,
Nikamwambia, "Oya Michael yuko wapi?" Eti hayupo, sio kaenda wapi? Mwanangu nipunguza mambo ya madeni.
Ah, kuna mazingira nilikuwa kwa hapo juu kidogo, sina
Oya nimekutafuta, nimekutafuta. Yaani hapa paka nyumbani nimeaga nakuja kukutafuta wewe.
baridi maelekezo.
Sikia sasa mwanangu, nakupa mchongo. Mimi kuna sehemu nataka unisindikize. Wazazi wangu wamenisanua kwamba mimi na mauwezo. Afu kwenye kupita kule nilikuwa natoka Msasani nakuja huko nyumbani.
Ngoja kwanza. Mawezo yani kwa maana ya
Si yale mambo ya hivi ya wanatumia na hivi.
kwamba uchawi au?
So uchawi si nimejaliwa na Mungu yani mambo ya mawezo.
Ah, shakupata.
Alafu nikakumbuka kuna teacher yupo. Teacher.
Ah, hapo jua mzungumzia kwamba
Sasa nimeaga nyumbani na kuja kutafuta wewe ili unisindikize kwa hiyo teacher. Nikajifunza mambo ya uwezo. So unajua tena.
Twende sasa, haina noma, tuanze.
Poa, ndio maana kukubali hicho.
Ah, haina noma, twende.